Neno akavaa mwili. Wafalme wa Kwanza sura ya 17, mjane wa Sarepta aliyepindwa na njaa, wakati anaokota kuni, hali yake ni mbaya, mjini hakuna chakula, wakati watu wamekata tamaa, wanajua wanakufa, Mungu akalituma neno akamwambia Eliya Mtishbi, nenda Sarepta, kuna mwanamke mjane utamkuta langoni. Eliya akatoka alipokuwa akaenda mpaka kwenye lango la Sarepta, akamkuta mwanamke mjane. Huyo mama anajua kwamba chakula alicho nacho ni cha mwisho na kwenda kufa. Ghafla kaja mtu anamwambia, niandalie mkate, Nipe nile mimi kwanza. Mama anasema, kibaba kilichobaki natengeneza kidogo kimkate, mimi nile nife na mwanangu. Akamwambia, mama, nimeleta ujumbe, hautakufa. Inawezekana umekuja kwenye ibada hii, kuna mambo ambayo yalitakiwa yasababishe wewe ufe, na tangaza hautakufa kwa jina la Yesu. Sababu za kufa zilikuwepo. Watu mjini walikuwa wanakufa, wamekula mavi ya njiwa ya maisha. Huyu mama naye anajua na mimi hapa naenda kufa. Neno likavaa mwili. Yule mama akamwona mtu wa Mungu, na alipoamini lile neno akaandaa mkate kwenye malango yake. Biblia inasema pipa la unga na chupa ya mafuta havikwisha. Leo nalituma neno kwenye malango yako. Kwa neno ni lango lililobeba fursa. Ukilipuuza neno umempuuza Mungu. Kwa kuna watu wana maneno moyoni, lakini physically maneno wanayapuuza. Neno akavaa mwili wa kunguru. Eliya ana njaa, Eliya hana msaada. Bwana akamwambia nenda na mtuma kunguru atakulisha. Kunguru mro wa nyama akabeba nyama kupeleka kwa Eliya. Neno akavaa mwili. Kwa Eliya akulishwa na kunguru, bali Mungu alituma neno kwa kunguru. Kunguru akaenda, si wapo alikuwa anachoma nyama, wanaoka nyama, akachukua nyama akampelekea mtu wa Mungu. Na jioni ya leo Mungu anaweza kukuletea kunguru toka maeneo mbalimbali, utawaona kwenye malango yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Maana ya kunguru ni nini? Hebu kaangalie tabia za kunguru. Lakini tabia hizo za kunguru zinaweza kuwa ndani ya mtu, lakini huyo mtu japo anaonekana ni kunguru kunguru, lakini ndani mwake kuna fursa yako. Chukua fursa, mwache kunguru aende zake.